Tundu Lissu kuendelea kuwa gerezani. Haileti picha, haileti picha. Narudia tena, haileti picha. Kwa ni muhimu sana, kuna baadhi ya mambo kuyafanyia maamuzi. Mwishoni nitazungumza mambo ambayo nashauri. I'm showing you kwamba hatuko kwenye hali nzuri na tunahitaji kushinda uchaguzi, lakini indicators si nzuri na tunasonga tu mbele. Niwashukuru baadhi ya wazee kusema kweli. Nimshukuru kwa mfano jaji mstaafu ambaye ni makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu wa zamani, Jaji Sinde Warioba. Huyu mzee anaongea sana. Wazee waliobaki wanaongea facts na hawaogopi ni wawili, Jaji Sinde Warioba na mzee Joseph Butiku aliyekuwa kiongozi wakati wa Mwalimu Nyerere. Hawa wanaongea sana. Niwashukuru sana hawa wazee wawili, wanaongea kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya maslahi. Wazee wangu mnaoongea, ukichukiwa, mtu anayechukiwa kwa ajili ya haki ni thawabu kwa Mungu. Lakini pia nataka niwaombe wanachama wastaafu wa Chama cha Mapinduzi ambao Mungu aliwajalia kuwa viongozi wa kitaifa. Niwaombe wale wazee mliotumikia taifa hili kwenye ngazi mbalimbali, mmefanya vizuri, mna heshima zenu katika taifa la Tanzania. Ninaomba mweze kushauri, hali ya nchi tunayoenda nayo haiwezi kuwa salama. Kwa mfano, mawaziri wakuu wastaafu, Jaji Sinde Warioba, Frederick Sumaye, Mizengo Pinda, Kassim Majaliwa, ninyi ni hazina, mshauri. Muiangalie nchi inavyokwenda na muwe na uwezo wa kushauri, kuzungumza, mzungumze jambo. Marais wa Zanzibar wastaafu, Amani Karume, Dr. Shein, Salmin Amour, muwe na uwezo wa kushauri, zungumzeni, msikae kimya. Lakini maspika wastaafu kama Anna Makinda, Pius Msekwa, najua mzee Pius Msekwa ana afya yake inasumbua sumbua, lakini tushauri majaji wakuu wastaafu, Profesa Ibrahim Juma, Mohamed Chande Othman, Barnabas Samatta, tuwe na uwezo wa kushauri. Tushauri kwamba tunakoelekea sio mahala pazuri. Kuna makamu wa rais wastaafu, kwa mfano Dr. Mohamed Shein, Dr. Samuel Malecela, Sinde Warioba, Gharib Bilali, hawa wote wapo. Ni muhimu sana, pamoja na vyombo vya dola, viongozi wa vyombo vya dola wastaafu, tuiangalie hali ya Tanzania, tuwe na uwezo wa kuzishauri mamlaka kwamba tunakoelekea si pazuri, panaweza pakaleta mgogoro siku zijazo. Ni ngumu sana kuirudisha kwenye reli nchi iliyotoka kwenye reli, na mimi nisingependa tutoke kwenye reli. Lakini pia namuomba Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, wewe ni mtani wangu. Wewe una sehemu kubwa sana ya kuifanya nchi iende vizuri au iende vibaya. Narudia tena, mtani wangu Rais mstaafu Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, you have a big role in this country. Wewe ndio rais peke yake mstaafu uliyebaki ambao umewahi kuwa madarakani uliye hai. Kila unachofanya kinatafasiri mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo nakushauri sana, Mungu akutumie kuiweka nchi katika reli na kusimamia kinachotakiwa kusimamia. Lazima niseme hivyo. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wa muhimu sana sana, lakini ustawi wa taifa la Tanzania na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu sana sana kuliko vyote. Nirudie tena, ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025 ni wa muhimu sana, lakini ustawi wa taifa na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu zaidi kuliko ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima uchaguzi ufanyike kwenye mazingira ambayo unaiacha nchi iko salama na iko kwa pamoja.
Hiyo ndio utaona ni mtu anayeongoza ambaye lengo lake sio tu kupata power, lengo lake ni kulinda future na nchi na maslahi yake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo viongozi hawa wastaafu msinyamaze. Narudia tena, naomba msinyamaze, nchi haiko sawa. Sasa kuna mtu anaweza kusema sana sasa, kwa nini askofu na Kazania Tanzania? Mbona mara nyingi tu tunaweza kufanya uchaguzi kwenye mazingira na tunavuka? Sisi Chama cha Mapinduzi tuna msemo wa kusema tutavuka. Sikiza nikwambie. Sasa hapo niunganishe, mimi ni mtu wa kiroho pia. Mimi ni mbunge sana aliyemaliza madaraka yake, lakini pia ni mtu wa kiroho pia. Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mtu wa kiroho, kwamba kila nchi unayoiona duniani ina makusudi yake mbele za Mungu. Kila nchi. Usione nchi ya Tanzania na siasa zake ukifananisha na Kenya, haiwezi kuwa. Kwa sababu mbele za Mungu Kenya ina makusudi yake, Uganda ina makusudi yake, Rwanda ina makusudi yake. Nikupe mfano kwa mfano. Mungu pia huwa anatumia nchi. Nikupe kwa mfano nchi ya Saudi Arabia. Nchi ya Saudi Arabia haijataka yenyewe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Mungu aliipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukasababisha mji wa Mecca na mji wa Madina ikawa miji mitakatifu. Kwa hiyo miji mitakatifu hiyo kwenye nchi ya Saudi Arabia ni nchi ya kawaida, lakini Mungu aliitunuku kwa kuipa nabii, na leo watu wote tunakwenda Mecca kwa ajili ya hija, lakini ni nchi kabisa. Kwa hiyo kuna nchi ambazo Mungu huwa anazichagua kwa ajili ya baraka fulani. Hiyo tusibishane kabisa. Kwa mfano nchi ya Israeli. Nchi ya Israeli kwa Wakristo alizaliwa Yesu Kristo Bethlehem. Alikufa Yesu Kristo kwenye mlima wa Kalvari, Moria pale. Sisi Wakristo huwa tunakwenda tunaita nchi takatifu, lakini nchi ina waziri mkuu, ina bunge, ina baraza la mawaziri, lakini nchi takatifu. Kwa hiyo Mungu kwa namna yake pia huwa anazitumia nchi kwenye mambo fulani fulani. Kama hujanielewa, kwa mfano Italy. Nchi ya Italia ni Italy ni nchi, lakini ndani ya hiyo nchi kuna nchi nyingine inaitwa Vatican City, ambayo ni nchi kabisa. Ni nchi ambaye rais wake ina rais, rais wake ni Baba Mtakatifu. Papa ndiyo Baba Mtakatifu, ndiyo rais wa hiyo nchi, ni kiongozi wa dini na rais wa hiyo nchi. Ina maana ni nchi ya Italia, lakini kwa hekima za Mungu ameitunuku kuwa pia ni kitovu fulani cha nchi ya Mungu, cha watu wa Mungu. Na ndio maana mimi nimewahi kuwepo hapa. Na ndio maana unaweza kuona, je, waliomba wao? Hapana. Je, mpaka kufika Vatican City ikawa ni nchi na ikawa taifa la Mungu, walitaka wenyewe? Hapana. Je, ni mtu alitokea mtakatifu akatenga hiki Vatican City kikawa taifa la Mungu? Hapana. Actually ukisoma kwenye historia aliyetenga ni Mussolini. Watu tunajua wote Mussolini hakuwa mtawala mzuri, lakini Mungu alimtumia akakata kieneo hiki akakabidhi kwa watu wa Mungu, ikawa ni nchi. Ni Italia, lakini ndani yake kuna nchi takatifu, kuna mji mtakatifu, mahala ambapo Baba Mtakatifu anakaa, inaitwa Vatican City, na wana mabalozi duniani kote, ni nchi kabisa. Kwa hiyo huwezi kukataa kwamba Mungu huwa anazichagua nchi kwa ajili ya makusudi fulani. Nimekupa mfano hiyo. Angalia Iran, Ayatollah. Kwa hiyo hata Tanzania, nikwambie mimi kama kiongozi wa kiroho, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Narudia tena, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani, na Mungu hataahirisha jambo lake. Lazima ujue kwamba unaposema mbona Kenya wako vile vile na Uganda wako vile vile, huyu Gwajima, Tanzania imechaguliwa na nchi kwa ajili ya jambo fulani. Siku za mwisho Mungu ataitumia Tanzania kwa ajili ya jambo lake. Na maandalizi hayo unayoyaona, misukosuko hii, milima, ni maandalizi ya Mungu kuitumia nchi. Na anawaambia sasa wanasiasa, moto huu wa Mungu ambao Mungu anauleta ni moto wa haki. Mungu anataka Tanzania haki itawale. Haki ikitawala ina watoto wake. Watoto wake wanaitwa amani, upendo na utulivu. Narudia tena. Where justice reigns, justice has its fruits, and the fruits are love, peace and self-control. Mahala popote ukitaka amani, weka haki. Na ndio maana Biblia inasema Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ukitaka nchi iwe na utulivu, leta haki. Haki inazaa watoto wanaitwa amani, upendo, utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo lazima kujifunza kutenda haki, na hili jambo ni muhimu sana kwa ajili ya kila mtu aliye katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wale wenye mamlaka. Nirudie tena hapa kama hukunipata, Mungu ataitumia Tanzania siku za mwisho. Liko jambo kule mbele linakuja. Mimi bahati nzuri sasa ni mwanasiasa na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia nina macho. Mtu anaweza kusema Gwajima anasema una macho, sasa unachanganya kwenye secular politics na secular leadership na mambo ya kiroho. Ninyi wanasiasa mnakwenda kwa waganga nyie?